Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutujalia afya njema siku ya leo mpaka tumeweza kukutana hapa. Pili, napenda kuwakaribisha wote katika mkutano huu muhimu na wanahabari wenye lengo la kuhabarisha umma kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Taasisi ya Elimu Tanzania na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Na tatu, ninawashukuru sana waandishi wote mlioitikia wito wetu. Taasisi ya Elimu Tanzania inatambua na inathamini kuwa ninyi ni daraja muhimu baina yetu, wadau wa elimu pamoja na wananchi kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza mno kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kuhabarisha umma wa Tanzania. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Elimu Tanzania ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 13 ya mwaka 1975. Na kwa mujibu wa sheria hiyo, majukumu ya Taasisi ya Elimu yamejumuisha katika makundi makuu manne. Jukumu la kwanza ni kubuni mitaala na kuboresha mitaala kwa ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari pamoja na elimu ya ualimu ngazi ya astashahada na stashahada. Jukumu la pili, baada ya kuandaa mitaala, huwa tunaandaa vifaa saidizi vya kutekeleza mitaala, na baadhi ya vifaa hivyo ni kama vile vitabu vya kiada, viongozi vya mwalimu, miongozo mbalimbali pamoja na moduli kwa ajili ya kufundishia. Lakini kazi hii pia inahusiana na kusimamia taratibu za uidhinishaji wa vitabu vya ziada. Katika ujifunzaji, wanafunzi hutumia vitabu vya kiada na vitabu vya ziada. Hivi vitabu vya ziada huwa vinaandikwa na waandishi binafsi. Kwa hiyo sisi Taasisi ya Elimu Tanzania tunasimamia taratibu za uidhinishaji. Tunatoa ruhusa kwa vitabu ambavyo vinaruhusiwa kutumika katika mazingira ya Tanzania. Na kazi ya tatu ni kutoa mafunzo kazini kwa walimu na wasimamizi wa utekelezaji wa mitaala ili kuwawezesha kutekeleza mitaala kadiri ya matarajio. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya mitaala na kwa watekelezaji wa mbalimbali wa mitaala wakiwemo wadhibiti ubora, walimu, maafisa elimu wa mikoa, wilaya na kata. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba wanauelewa mtaala na wanaweza kuutekeleza kadiri ya matarajio. Na kazi ya mwisho kabisa huwa tunafanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali na wadau wengine wa elimu juu ya mitaala na mambo mengine yote yanahusiana na ubora wa elimu. Kwa hiyo hizo ndo kazi kuu za Taasisi ya Elimu Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa mwaka wa fedha 2021/22 Taasisi ya Elimu Tanzania iliendelea kufanya mapitio makubwa ya mitaala ya elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Kazi hii inafanyika ikiwa ni kutekeleza moja ya majukumu ya msingi ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Kama mlivyonisikia wakati ninataja kazi za Taasisi ya Elimu Tanzania, nimetaja kazi moja ya taasisi kwamba ni kuandaa, kubuni na kuboresha mitaala ya ngazi hizo za elimu. Kwa hiyo tunaifanya kazi hii ikiwa ni kutekeleza moja ya majukumu yetu ya msingi, ambapo maboresho ya mitaala hufanyika kila baada ya mzunguko mmoja wa ngazi fulani ya elimu kukamilika au panapokuwa na mahitaji ya jamii, mabadiliko ya sayansi, teknolojia, siasa na uchumi. Lakini vile vile ni muhimu sana tukakumbuka kwamba mabadiliko haya ni maelekezo ya Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akisisitiza mara nyingi katika hotuba zake haja ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuboresha mitaala inayotumika ili iweze kuendana na mahitaji ya aina ya wahitimu wanaohitajika katika karne hii. Na katika maagizo yake, kama tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri na hata juzi tu alivyokuwa Mbeya alisema, Mheshimiwa Rais anasisitiza kuwa mitaala yetu lazima iwajenge wahitimu ujuzi wa kuwawezesha kujitegemea na kutumia vema fursa zinazopatikana nchini, hususan kwa kujiajiri, kuajiriwa na kumudu maisha yao ya siku kwa siku pale wanapohitimu mafunzo yao. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono hayo, na hivyo kupitia maono hayo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania sasa tunafanya mapitio makubwa ya sita ya mitaala tangu Tanzania ipate uhuru. Ninaomba niwakumbushe tu kwamba haya ni mapitio makubwa ya sita, na kwa haraka haraka mapitio makubwa matano yaliyofanyika, mapitio ya kwanza yalifanyika mwaka 67 Na lengo lake ilikuwa ni kuondoa mitaala ya kibaguzi ambayo ilikuwa ni ya wakoloni. Mapitio ya pili yakafanyika mwaka 79. Lengo la mapitio hayo ilikuwa ni kuhimiza ufundishaji wa nadharia na vitendo shuleni. Na mwaka 79 kufuatia mapitio hayo kulikuwa na uanzishaji wa ufundishaji wa ufundi na masomo ya michepuo kama vile biashara, science scheme na kadhalika. Mapitio matatu makubwa ya elimu yalifanyika mwaka 97 ambayo lengo lake ilikuwa ni kukidhi matakwa ya sera ya mwaka 95, lakini pia ilikuwa ni kuingiza mapendekezo ya tume ya Makweta ya mwaka 82. Na mapitio ya nne yalifanyika mwaka 2005 ambayo haya yalikuwa ni ya kuanzisha mtaala ambao umelenga kujenga umahiri, mtaala huu ambao kwa Kiingereza unajulikana kama competence based curriculum. Na mapitio ya tano yalifanyika mwaka 2014 ambayo lengo lake ilikuwa ni kuingiza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kuanzia elimu ya awali. Kwa hiyo hayo ndio mapitio makubwa ya mitaala ambayo yamefanyika tangu tupate uhuru. Kwa hiyo haya tunayoenda kuyafanya sasa ni mapitio ya sita makubwa, na imetokea kama coincidence tuna serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na tunafanya mapitio makubwa ya sita ya mitaala nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, katika kutekeleza jukumu hili la mapitio ya mitaala, serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22 ilitoa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 427 na elfu 30. Fedha hizi zimetumika kukusanya maoni ya wadau na kuchakata data na kuandaa rasimu za mitaala ya ngazi zinazopendekezwa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanafunzi wasio na mahitaji maalum. Lakini katika kukusanya maoni, jumla ya wadau 103,210 wamefikiwa, na awali TET ilipokea maoni ya wadau kupitia mikutano mikubwa mitatu iliyofanyika Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar. Nafikiri tunaona picha hapo. Hizo ni picha zinazoonyesha mikutano mikubwa ya wadau iliyofanyika Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar. Aidha, TET ilikusanya maoni kupitia vikao vilivyofanywa na makundi mbalimbali wakiwemo Baraza la Watoto Tanzania, viongozi wa dini, Umoja wa Wakuu wa Shule za Msingi na Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari. Lakini pia maoni mengine yalipokelewa kwa kutumia namba ya simu, barua pepe, sanduku la barua, kiunganishi, tovuti ya TET, dodoso na hojaji. Nafikiri kuna picha hapo inaonyesha watumishi wa TAI wa Taasisi ya Elimu Tanzania wakiwa wanakusanya maoni kwa kutumia dodoso katika sehemu mbalimbali za nchi. Na kwa ujumla wadau ambao tumeweza kuwafikia, nataja baadhi tu ya makundi ya wadau ambayo tumeweza kuyafikia. Tumeweza kuwafikia viongozi wa serikali, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wahitimu wa vyuo vikuu, walimu, wazazi, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, mashirika yasiyo ya kiserikali, walimu, walimu wakuu wa shule za msingi, walimu wakuu wa shule za sekondari, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, maafisa elimu wa mikoa na wilaya, waadhiri na wakufunzi, waajiri, wamiliki wa shule zisizo za serikali, wajumbe wa bodi za shule na wadau mbalimbali wa maendeleo. Maoni yaliyokusanywa yamekwisha chakatwa na taarifa ya maoni ya wadau imekwisha andikwa. Sasa kutoka kwenye hii taarifa ya maoni ya wadau, tumeitumia taarifa hii kuandaa rasimu za mitaala inayopendekezwa. Na rasimu hizi zinahusisha rasimu za mitaala rekebifu. Nilisema hapo awali kwamba tuna rasimu za mitaala ambayo ni ya wanafunzi ambao hawana mahitaji maalum, lakini pia tuna rasimu za mitaala kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na rasimu hizi tunaziita ni rasimu za mitaala rekebifu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika fani ya ulemavu wa akili, kutoona, uziwi, uziwi kutoona na usonji. Hatua inayofuata kwa mwaka wa fedha 2022/23 ni kuwashirikisha wadau kuhusu rasimu za mitaala zilizopendekezwa na kuendelea na hatua ya kuandaa vifaa vingine vya utekelezaji wa mitaala ikiwemo miutasari pamoja na kutoa mafunzo kwa walimu na wasimamizi wengine wa utekelezaji wa mitaala. Kwa hivyo tunataraji kufanya mkutano mkubwa wa wadau kuwashirikisha draft au rasimu za mitaala ambazo zimependekezwa ili wadau tena waweze kutoa maoni yao, tuone tunachoweza kuboresha na baadaye tuweze kuendelea na hatua ya kuandaa miutasari na kutoa mafunzo kwa walimu ili kuwawezesha kuweza kutekeleza mitaala kadiri ya matarajio.
Kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 769 laki 3 na 40 kwa kazi hii inayotarajiwa kukamilika Disemba 2022. Kwa hiyo tunataraji Disemba 2022 tutakuwa tumekamilisha kazi hii ya kuandaa mitaala. Ninaomba nisisitize kuwa katika kufanya kazi hii ya mapitio ya mitaala, zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa wadau ni endelevu. Haitafika mahali tuseme kwamba sasa tumemaliza kukusanya maoni ya wadau. Taasisi ikishirikiana na Kamati ya Kitaifa ya Mitaala iliyoteuliwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda inaendelea kukutana na makundi mbalimbali ya wadau, na kwa siku hizi za karibuni kamati ikishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania imepanga kukutana na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, lakini pia tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wadau wengine. Na kwa kupitia mkutano huu ninawaomba wadau na wananchi kwa ujumla waendelee kutoa maoni yao kupitia njia hizi mbili nitakazozitaja. Njia ya kwanza ni barua pepe na adresi yetu ni maoni ya wadau@tie.go.tz au kupitia namba ya simu 0735 041169. Ndugu wanahabari, kuhusu kazi ya kuandika vitabu, nilipokuwa nataja kazi za Taasisi ya Elimu Tanzania nimesema kazi ya pili ni kuandika vitabu vya kiada. Kwa hiyo kuhusu kazi ya kuandika vitabu vya kiada, viongozi vya mwalimu na vifaa vingine vya kutekeleza mitaala, mpaka sasa Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha kazi ya kuandika, kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada na kiongozi cha mwalimu kwa masomo yote kwa ngazi ya awali na msingi na kwa shule zinazotumia Kiingereza na Kiswahili kama lugha ya kufundishia pamoja na vitabu vya hadithi. Hivi vitabu vya hadithi tuliviandika maalum kwa ajili ya elimu ya awali, darasa la kwanza na la pili, kwa lengo la kuimarisha uwezo wao wa kujifunza stadi za kusoma. Na jumla ya nakala 28,469,667 za vitabu vya kiada na hadithi zimekwisha sambazwa kwa uwiano wa kitabu kimoja wanafunzi wawili. Na sasa katika kila mwaka wa fedha serikali imeweka mpango endelevu wa kufanya uchapaji wa kujazia kwa vitabu vinavyochakaa au kupotea. Na katika kazi ya uandishi wa vitabu hatujawasahau wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hivyo kwa upande wa wanafunzi hawa Taasisi ya Elimu Tanzania imechapa na kusambaza jumla ya nakala 180,852 za vitabu vya Braille na michoro miguso kwa ajili ya wanafunzi wasioona darasa la kwanza mpaka la saba. Labda niseme kwamba kila tunapomaliza kuandika vitabu ambavyo vinakuwa kwa wanafunzi ambao hawana mahitaji maalum, huwa tunavibadilisha vitabu hivyo kuvipeleka katika Braille na michoro miguso. Nikisema michoro miguso ni kwamba tunatoa ile michoro yote ya kawaida ya mwanafunzi anayeona, tunaitengeneza katika njia ambayo mwanafunzi asiyeona anaweza kuipapasa na kuelewa. Na kwa michoro ile ambayo haiwezi kueleweka kwa kupapasa, huwa tunatoa maelezo. Kwa hiyo kwa mfano labda kuna mchoro wa mwembe na juu ya mwembe kuna labda wanyama wawili, kuna simba na chui. Sasa ukichora hivyo mwanafunzi hawezi kuelewa. Kwa hiyo tunatoa maelezo kwamba hapo kuna picha ya mwembe ambao una simba na chui. Vitabu hivi vinagawanya kwa uwiano wa vitabu vitatu mwanafunzi mmoja. Kila mwanafunzi mmoja anapewa vitabu vitatu. Lakini vile vile TET imechapa na kusambaza jumla ya nakala 155,562 ya vitabu vya maandishi yaliyokuzwa kwa wanafunzi wenye uoni hafifu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Vitabu hivi vimegawiwa kwa uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Vitabu vyote vya wanafunzi wenye mahitaji maalum huwa vinachapwa katika viwanda vyetu vya Taasisi ya Elimu Tanzania. Nafikiri tunaona kwenye picha pale, Taasisi ya Elimu Tanzania ina viwanda vya uchapaji na tuna kiwanda cha Press A kama kinavyoonekana pale kwenye picha, ndicho kinachochapa vitabu vyote vya maandishi yaliyokuzwa. Lakini tuna kiwanda kinachojulikana kama Press B ambacho chenyewe ni mahususi kwa ajili ya kuchapa vitabu vya Braille. Naomba nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia hitaji la kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanapatiwa haki yao ya msingi ya kupata elimu wakiwa na vitabu vya kiada kama ilivyo kwa wanafunzi wasio na mahitaji maalum. Nafikiri sote tunakumbuka hapo awali na hasa wakati mimi nasoma, wanafunzi wasioona walikuwa hawana vitabu na badala yake ilikuwa kuna hitaji la kila mwanafunzi Kuwa na mwanafunzi msaidizi anayemsaidia mwanafunzi asiyeona kuweza kumsomea notes ili aweze kuandika. Lakini kwa sasa tatizo hili halipo. Kila mwanafunzi asiyeona anapata vitabu vitatu. Uwiano wa vitabu ni vitabu vitatu kwa mwanafunzi mmoja. Ndugu wanahabari, uwekezaji wa serikali katika kazi ya uandishi, uchapaji na usambazaji wa vitabu vya kiada kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi pamoja na vya hadithi kwa wanafunzi wasio na mahitaji maalum kwa mwaka wa fedha 2021/22 ni jumla ya shilingi bilioni 42 milioni 370 laki 613 340. Kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 189 laki 683 466. Kwa mwaka wa fedha 2022 Taasisi ya Elimu Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022/23 Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kufanya uchapaji wa vitabu kwa shule zenye upungufu kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi darasa la kwanza mpaka la saba kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum. Labda pia ni muhimu niseme kwamba upungufu wa vitabu shuleni husababishwa na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi, kupotea au kuchakaa kwa vitabu. Na katika hali ya kawaida maisha ya kitabu, yani kwa mfano kitabu kikipeka shuleni, hata kama kisipochakaa, hata kisipopotea, maisha yake ni miaka mitatu. Kwa hiyo kila baada ya miaka mitatu taasisi huwa inachapa vitabu kufidia upotevu wa vitabu na hali halisi kwamba kila baada ya miaka mitatu vitabu vinakuwa vimechakaa na kunakuwa na uhitaji wa vitabu vipya. Ndugu wanahabari, kwa upande wa sekondari, Taasisi ya Elimu Tanzania imeandika na kuchapa na kusambaza vitabu vya masomo mbalimbali yakiwemo masomo ya physics, chemistry, Kiswahili, English, French, geography, history, biology, mathematics, agriculture, home economics, music and fine arts kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita, na jumla ya nakala milioni 7,641,534 zimekwisha chapwa na kusambazwa. Katika eneo hili serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 799 na 90,664 ambazo zimewezesha kuandika, kuchapa na kusambaza vitabu kwa uwiano wa kitabu kimoja wanafunzi watatu. Vile vile katika mwaka wa fedha 2021/22 Taasisi ya Elimu Tanzania iliweza kubadilisha vitabu vya elimu ya sekondari kuwa katika maandishi ya Braille na iliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wasioona wenye uoni hafifu. Hii imetokea ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwa vitabu vya sekondari kubadilishwa kuwa katika maandishi ya Braille, vitabu vya kiada. TET kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilipokea jumla ya shilingi milioni 707 ambazo ni sehemu ya fedha za mradi wa mapambano ya athari za Uviko 19 zilizotumika kuchapa vitabu vya kiada vya Braille nakala 9100 ambavyo vina jumla ya juzuu 32,140 na vitabu vya michoro miguso vyenye jumla ya juzuu 20,400 kwa ajili ya wanafunzi wasioona, lakini pia vitabu vya kiada vya maandishi yaliyokuzwa nakala 60,283 kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu kidato cha kwanza mpaka cha nne. Vitabu hivi vimekwisha kusambazwa kwa uwiano wa vitabu vitatu mwanafunzi mmoja na kwa wanafunzi wasioona na uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja kwa wanafunzi wenye uoni hafifu. Na kwa mwaka wa fedha 2022/23 Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kukamilisha kazi ya usambazaji wa vitabu vya masomo mbalimbali ngazi ya sekondari, na pia tunakamilisha uandishi wa vitabu vya masomo yote ya ufundi. Vitabu hivi viko hatua ya mwisho kabisa, tunakamilisha uandishi wake. Vitabu vya masomo yote ya ufundi kidato cha kwanza mpaka cha nne na vitabu vya masomo ya Additional Mathematics, Theater Arts, Music, Computer Science, Commerce, Food and Human Nutrition, Textile and Garment, Garment Construction, Arabic na General Studies kidato cha kwanza mpaka cha nne, pamoja na kuvibadilisha vitabu hivi kuwa katika maandishi ya Braille na yaliyokuzwa. Katika kazi hii serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 238 laki 569 340 kuwezesha kazi ya kumalizia uandishi na uchapaji wa vitabu vya kiada vya masomo yote kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Lakini wakati ninaelezea kazi ya Taasisi ya Elimu Tanzania, nilisema pia kwamba taasisi inasimamia taratibu za uidhinishaji wa vitabu vya ziada.
Kazi hii nayo tumeifanya, na kwa mwaka wa fedha 2021 tumeweza kuidhinisha vitabu vya ziada 353. Kwa hiyo vitabu hivi vinaongeza na vinachagiza somo la tendo la ujifunzaji na ufundishaji. Na sisi Taasisi ya Elimu Tanzania tunasisitiza sana matumizi ya kitabu cha kiada na vitabu vya ziada. Ndugu wanahabari, pamoja na kuandaa nakala ngumu za vitabu, Taasisi ya Elimu Tanzania inatambua na kuzingatia umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo vitabu vyote vimewekwa katika maktaba mtandao inayopatikana katika tovuti ya www.tie.go.tz. Maktaba yetu mtandao ni kama inavyoonekana hapo kwenye screen. Na kwa kifupi tu, ukitaka kuingia katika tovuti hii, kwa mtumiaji mwenye barua pepe ya Gmail atatumia barua yake kuingia na ataweza kutumia machapisho yote yanayopatikana katika maktaba. Kwa mtumiaji asiyekuwa na barua pepe ya Gmail atalazimika kujisajili bure kwa kutumia barua pepe anayoitumia. Maktaba hii ina machapisho yote ya kiada na imepakiwa pia machapisho mbalimbali ya ziada yanayoweza kupatikana kwa wanafunzi wanaoona na wasioona. Kwa hiyo katika matumizi ya teknolojia pia tumewakumbuka wanafunzi wasioona. Na kwa wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu, maktaba mtandao imefanywa kuwa rafiki kwao na kwa kuwawezesha kusoma sawa na wasiokuwa na changamoto ya uoni kwa kutumia vifaa saidizi. Kwa hiyo tumeweka vifaa saidizi maalum ambavyo vinawawezesha wanafunzi hao wasioona na wanafunzi wenye uoni hafifu kuweza kuingia kwenye maktaba yetu mtandao na kuweza kutumia vitabu mbalimbali. Maktaba mtandao inapatikana bure. Taasisi ya Elimu Tanzania imeshirikiana na UNICEF Tanzania. Tumeingia makubaliano na kampuni ya simu ya Airtel yanayoruhusu watumiaji wa maktaba mtandao kutumia bure maktaba bila kuwa na kifurushi cha internet. Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kufanya mazungumzo na makampuni mengine ya simu, na ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana kampuni ya simu ya Airtel na kuwaomba makampuni mengine ya simu kusaidia katika eneo hili. Na kwa mujibu wa takwimu zilizopo kwa sasa, maktaba mtandao inatembelewa na wastani wa wasomaji 400 mpaka 500 kwa siku. Ninawashukuru sana watumiaji wote wa maktaba hii na ninawaalika wanafunzi na walimu kutumia maktaba mtandao hii katika ufundishaji na ujifunzaji. Ndugu wanahabari, kwa upande wa mafunzo ya walimu, kazi ya tatu nilisema ni mafunzo ya walimu kazini. Na kwa upande wa mafunzo ya walimu kazini, kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 243 na laki 4 kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wadhibiti ubora wa shule ambao wao huwa ni wasimamizi wa ufuatiliaji wa mitaala, lakini pia kwa wasimamizi wengine wa utekelezaji wa mitaala kama vile maafisa elimu wa mikoa, wilaya na kata. Kwa kutumia fedha hizi, Taasisi ya Elimu Tanzania iliweza kutoa mafunzo kazini kwa jumla ya walimu 4627 wa elimu ya awali, msingi na sekondari. Na mchanganuo wa walimu hao ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na walimu 200 wa elimu ya awali, walimu 2770 wa elimu ya msingi, 927 wa masomo ya kilimo, ufundi, biashara na sayansi kimu na 730 wa masomo ya sayansi na hisabati ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Walimu hawa wote wamepatiwa mafunzo ya utekelezaji wa mitaala unaozingatia ujenzi wa umahiri. Nilisema mwanzoni kwamba mabadiliko ya mwisho ya mitaala yalilenga kuyafanya mitaala iwe inayolenga kujenga umahiri, yani competence based curriculum. Kwa hiyo mafunzo yetu yote tunayoyatoa ni kuwawezesha walimu waweze kutekeleza mitaala inayolenga kujenga umahiri. Aidha, jumla ya wasimamizi wa mitaala 1200 walipatiwa mafunzo wakiwemo wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu kata na maafisa elimu wa wilaya. Kwa mwaka wa fedha 2022/23, Taasisi ya Elimu Tanzania inatarajia kuendelea kutoa mafunzo kazini kwa walimu na wasimamizi wengine wa utekelezaji wa mitaala, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 400 zimetengwa na zinalenga kuwafikia jumla ya walimu na wasimamizi wa utekelezaji wa mitaala 8500. Lakini pamoja na fungu hili ambalo limetengwa, nikumbushe pia kwamba Tunafanya mapitio makubwa ya mitaala na mafunzo tutakayoyatoa yatahusisha walimu wote ili waweze kutekeleza mitaala hii kwa usahihi. Vile vile, Taasisi ya Elimu Tanzania inatekeleza mradi wa Shule Bora unaosimamiwa na serikali na ambao unafadhiliwa na UKAID. Na kwa mwaka wa fedha 2022/23 TET imetengewa shilingi bilioni 1 milioni 600 kwa ajili ya mafunzo ya walimu, wasimamizi wa elimu na wakufunzi wa vyuo na walimu, na tunatarajia kuwafikia jumla ya walimu 11,000. Niseme tu kwamba katika eneo la mafunzo ya walimu ni eneo ambalo uwekezaji mkubwa wa serikali umefanywa, na hii imefanywa kwa sababu ni wazi kabisa tunatambua hakuna nchi yoyote, tafiti kadhaa zimefanywa zinadhihirisha wazi kwamba hakuna nchi yoyote ambayo ubora wake wa elimu ni zaidi ya ubora wa walimu. Kwa hiyo serikali kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania inahakikisha kwamba inawekeza vya kutosha kuwawezesha walimu kuwa bora, kuwa mahiri na kuweza kutekeleza mitaala kadiri ya matarajio. Ndugu wanahabari, ili kupunguza gharama ya utoaji wa mafunzo kazini na kuhakikisha kuwa mafunzo ya walimu yanakuwa endelevu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha mpango endelevu wa kutoa mafunzo kwa walimu kazini. Mpango huu kwa kifupi tunauita kama MEWAKA, mpango wa endelevu wa kutoa mafunzo ya walimu kazini. Mafunzo haya yatatolewa kwa njia ya jumuiya za kujifunza, njia ya kujisomea binafsi, ana kwa ana na njia ya mtandaoni. Njia ya kujisomea binafsi itatumika shuleni na MEWAKA imefanya kufanyika shuleni na kwenye vituo vya walimu ambavyo vinajulikana kama Teacher Resource Centers. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila shule itaunda jumuiya za ujifunzaji na kwenye kila shule kutakuwa na champion teacher ambaye atakuwa amepata mafunzo. Kwa hiyo walimu watakaa kwenye makundi ya masomo na watakuwa wakipeana training. Kwa hiyo training itakuwa ni endelevu na itakuwa ni sehemu ya maisha ya kazi ya walimu wetu. Katika mpango huu, jukumu la TET ni kuandaa moduli mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji ya walimu na kutoa mafunzo kwa wawezeshaji. Moduli hizi zitawawezesha walimu kupata maarifa na ujuzi wakiwa kazini kwa kutumia jumuiya za ujifunzaji. Ili kurahisisha upatikanaji wa mafunzo haya, Taasisi ya Elimu Tanzania imeandaa mfumo wa kidijitali wa kufundisha na kujifunza unaojulikana kwa Kiingereza kama Learning Management System. Mfumo huu umepakiwa moduli mbalimbali na unapatikana kupitia tovuti yetu ya www.tcpd.tie.go.tz, na mfumo wetu ni kama unavyoonekana kwenye skrini hapo. Sasa ukitaka kuingia kwenye mfumo huu, mtumiaji anapaswa kujisajili ili kufungua akaunti kwa kutumia namba ya simu, ambapo atapewa nywila atakayoitumia kila atakapotaka kuingia kwenye mfumo. Kupitia mfumo huu, walimu zaidi ya 48,000 wamejisajili na wanatumia mfumo huu wa mafunzo. Ndugu wanahabari, kuhusu kazi ya mwisho ya Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo ni kufanya utafiti kwa mwaka wa fedha 2021/22 2022/23, Taasisi ya Elimu Tanzania inafanya tafiti kuu mbili. Utafiti wa kwanza, Taasisi ya Elimu Tanzania inashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Aga Khan, Aga Khan Foundation na shirika la kimataifa linajulikana kama EdTech Hub. Tunafanya utafiti wenye lengo la kubainisha teknolojia ya TEHAMA iliyo nafuu, sahihi na endelevu itakayofaa kutumika katika kutoa mafunzo. Nimesema kwamba tunajitahidi sana kuhakikisha matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo sasa tunafanya utafiti ambao utatupa majibu teknolojia gani ni rahisi, ni nafuu na ni endelevu ambayo itawezesha kutumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Lakini tumesema pia lengo la utafiti huu ni kutafuta njia ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji katika ngazi ya elimu ya msingi katika shule zilizoko vijijini. Kwa hiyo focus ya utafiti huu ni shule zilizoko vijijini. Tunafahamu kabisa kwamba kila tunapoongelea mambo ya TEHAMA na teknolojia, mara nyingi maswali yetu huwa ni kwamba walimu walioko vijijini ambao hakuna mitandao watafikiwaje?
Kwa hiyo tumeanza kufanya utafiti huu kuangalia tutumie teknolojia gani kwa walimu ambao wako vijijini, ambao ni nafuu, ambao ni endelevu, itakayowafanya waweze kujifunza na kufikia malengo ya taasisi. Utafiti huu unafadhiliwa na wadau wa maendeleo na utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 850. Lakini katika utafiti wa pili, Taasisi ya Elimu Tanzania inashirikiana na Chuo Kikuu cha Western Norway of Applied Sciences. Tumekamilisha utafiti unaojulikana kama Kuona ni Kujifunza. Sasa matokeo ya utafiti huu yamepelekea uhitaji wa kuandaa moduli kwa ajili ya kutolea mafunzo kazini kwa walimu ili kuongeza umahiri wao katika kuwabainisha, kuwachunguza na kutoa afua stahiki kwa wanafunzi wenye changamoto katika kujifunza na kwa kuanzia kwa elimu ya awali hadi sekondari. Na jumla ya shilingi milioni 82,642,545 zimetengwa kwa ajili ya kuandaa moduli. Labda nikiongea kwa ufupi kuhusu utafiti huu ni kwamba tulifanya utafiti ambao ulibainisha kwamba watoto wengi wanapata changamoto kubwa ya kufahamu kusoma na kuandika kwa sababu wana changamoto ya uoni. Lakini kwa bahati mbaya walimu wetu hawana umahiri wa kuweza kuwabaini watoto hawa mapema na kuweza kuwapa msaada stahiki ili waweze kujifunza ipasavyo. Na kutokana na hivyo watoto wengi wamekuwa wakimaliza darasa saba wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Pengine tunailaumu serikali, lakini kumbe hao watoto wana changamoto nyingine inahusiana na kutokuona vizuri. Kwa hiyo kupitia utafiti huu tumeona kwamba ni muhimu tuandae moduli ambazo tutaziweka kwenye learning management system yetu kuwawezesha walimu kujifunza namna ya kubaini mapema changamoto za watoto za uoni ili waweze kutoa afua stahiki na kuwawezesha watoto hawa kuweza kujifunza inavyotarajiwa. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya baraza, management na watumishi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, ninapenda nimalize kwa kuishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Hakika Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kila mtoto wa Tanzania anapata elimu iliyo bora. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Naibu Waziri QS Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, Katibu Mkuu Dr. Francis Michael, Manaibu Katibu Wakuu Profesa James Mdoe na Profesa Caroline Nombo, pamoja na viongozi wote wa Wizara ya Elimu kwa usimamizi, miongozo na ushauri unaotuwezesha kutekeleza vyema majukumu ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa mmepata uelewa mpana wa majukumu ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Nimalize kwa kusema kuwa Taasisi ya Elimu Tanzania tunatekeleza majukumu haya kupitia mpango mkakati wetu wa miaka mitano wa kipindi cha kuanzia mwaka 2018/19 hadi mwaka 23/24. Vile vile utekelezaji wa majukumu ya Taasisi ya Elimu Tanzania unazingatia sheria zilizoianzisha taasisi hii, mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi, sera za elimu, dira ya elimu, nyaraka na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali. Kwa mara nyingine tena ninawashukuru sana wanahabari wote kwa kuendelea kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania. Na sasa nipo tayari na ninawakaribisha kwa maswali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania.